Mkutano wa kila mwaka ambao hukutanisha waandishi, wahariri na wadau wengine wa habari nchini Tanzania umeeleza kuzorota kwa usalama wa wanahabari na matukio mengine yenye kupingana na uhuru wa kujieleza.
Redio zimefungiwa, waandishi wanapigwa na kulazwa hospitali na wengine wamekufa. Miaka ya nyuma ukiukwaji ulikuwepo, lakini kwa sasa hivi inaonekana ni bayana. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kwa sasa hivi kwa Tanzania kuangalia jinsi gani hali ya uandishi wa habari itakuwa salama zaidi.
Miongoni mwa vikwazo vikubwa ni pamoja na uwepo wa sheria tata zisizo rafiki katika utoaji habari, huku nyingi zikielezwa kupingana na katiba ambayo imetoa fursa pana ya upataji na upashanaji wa habari nchini Tanzania.
Kuna wakati ambapo wewe kama mwandishi wa habari, kuna baadhi ya taarifa inabidi uzingatie kitu kinaitwa maslahi ya umma. Sasa swala la maslahi ya umma halijatafsiriwa kinagaubaga katika sheria, na hilo neno maslahi ya umma limekuwa likitumika kwenye sheria za usalama wa taifa. Sheria mbalimbali zimetumia hilo neno pasipo kulitafsiri. Kwa hiyo kitendo cha kusema labda umekiuka maslahi ya umma kinaweza kikatumika kwa sababu ni kitu ambacho hakijatafsiriwa kwa kuangalia nani amesema nini.
Kufuatia hali hiyo, Baraza la Habari Tanzania lipo kwenye mchakato wa kuhakikisha uwepo wa mfumo ambao utahakikisha usalama wa wanahabari kupitia kushirikisha wadau na kada mbalimbali.
Katika mpango kazi wa Baraza la Habari tumekusudia mwaka huu kuhakikisha kwamba mfumo huu unaanza, utaratibu huu unaanza. Kwa hiyo tumeshakuwa na mijadala mingi ya kuhusu uminyaji wa nafasi ya habari, ya vyombo vya habari katika nchi yetu. Lakini sasa tunasema tusiishie kulalamika tu. Kwa hiyo leo tunategemea tutajadili hili jambo, lakini katika muktadha wa kuanzisha mfumo ambao utaratibu na kuhakikisha usalama na ulinzi wa wanahabari.